Vizuri tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anajua habari zako tena sana. Usongee kwake, ukaweze kujikabidhi kwake, kwa maana anakuchukua jinsi wewe ulivyo, na anaweza kuondoa kile ambacho kinapingana nawe maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuondoa kile ambacho kinakutatiza katika maisha yako, ikiwa ni hali ya kukataliwa kama huyu mtoto ambaye alikuwa anaonyesha mfano wake, ikiwa ni hali ya kujulikana mahali umetoka, hiyo yote Mungu anaweza kupigana nayo maishani mwako na kukuunda kiumbe kipya, kiumbe ambacho ni cha kukubaliwa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Maana haijalishi mahali umetoka, maana huyu mtoto alitoka katika hali ambayo si nzuri. Ni Mkanaani ambaye anajulikana kwa Wanaisraeli ni mtu ambaye alikataliwa kutoka utotoni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mambo kama haya nasema kwamba tuje mbele za Mungu, Mungu ambaye anatujua na kutuelewa vyema na anaelewa maisha yetu. Rafiki yako anaweza kukujua, lakini akujue kwa uchache. Watu ambao wazazi wako ambao wamekuzaa wanaweza kukujua lakini kwa uchache. Lakini kuna Mungu ambaye anatujua tena sana na anajua habari zetu na anajua jinsi ya kutatua matatizo ambayo tunayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbie kwa watu ambao wanatujua kwa muda mchache na kuanza kupeleka maneno ambao hawayaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanza kuongea maneno ambao hawayajui kutuhusu sisi. Lakini tukimbie kwa Mungu, Mungu anayetujua na kuelewa habari zetu vizuri tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ambaye anaweza kutatua mambo yetu kulingana na vile anavyotujua. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye anatujua tena sana. Nimesema kuhusu Jabezi. Jabezi wakati alipozaliwa, mamake alimsemea maneno ya uchungu na akasema huyu mtoto nimempata kwa uchungu, kwa hivyo atakuwa mtoto wa kuleta uchungu. Na akaweza kugundua na akaona maisha yangu yamekuwa hivi, madhabahu na roho ambazo nimeunganishwa nazo ni za uchungu, na kwa hivyo kwa kila kitu ambacho ninachokifanya kinakuwa ni uchungu. Kwa hivyo Mungu ambaye anatujua na kutuelewa vyema anaweza kugeuza hata maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kugeuza hata maneno yaliyosemwa, maneno ambayo roho ambazo tuliunganishwa nao, madhabahu ambayo tumeshaunganishwa nao, Mungu anaweza kugeuza. Bwana Yesu asifiwe. Aligeuza maisha ya Jabezi na akaweza kumwambia Yeremia, mimi nalikujua hata ukiwa hujazaliwa, kwa hivyo mimi nikutenga. Kwa hivyo haya yote Mungu huyu ambaye anatujua tena sana anaweza kufanya maisha yetu yawe ya kupendeza, maisha ya kukubaliwa, maisha ambayo ni ya kibali chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu ambao tuko katika nyumba ya Bwana siku ya leo, tukaweze kujua kwamba tunaposongea mbele za Mungu tujue kwamba ni Mungu ambaye anatujua vyema vyema tena sana kuliko hata marafiki zetu, hata watu wa ukoo wetu, hata watu wa kijiji chetu. Maana hawa watu wanaweza kuongea maneno ya uongo kutuhusu na maneno yasiyoeleweka kuhusu maisha yetu, lakini Mungu ambaye anatujua vyema tukisongea mbele zake anaweza hata kubadilisha maisha yetu, anaweza kutufanya watu ambao ni watu wa kukubalika, hata ikiwa tumeunganishwa na hizo roho za kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikiwa hata tumetoka katika uzao ambao si uzao ambao unapendeka, anaweza kutuweka kuwa watu wa kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nasema kwamba Mungu anayetujua, Mungu anayekujua, Mungu anayenijua vyema, tujikabidhi mbele zake, tumwabudu Yeye peke yake, tumsifu yeye peke yake. Na mwimbaji mwingine akasema kwamba ungekuwa mwanadamu Baba, ungesema tu ni mawe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanadamu wanajaji vile tu wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi alifanya dhambi, aliletewa mfano ili akaweze kujulikana vile akili yake ilivyo. Na Mungu akamtuma Nathan kwa Daudi na akamwambia mtu mmoja alikuwa na kondoo wengi na akapata wageni, na badala ya kuchukua kondoo zake akaweze kuwaua, kuwatengenezea kitoweo wageni wake, akaona mtu mwingine ambaye alikuwa maskini sana, alikuwa na kondoo mmoja, na akaangalia yule kondoo wa yule maskini na akasema, toka hapa enda ukachukua yule kondoo wa maskini, kuja watengenezee wageni wangu kitoweo. Na baada ya hayo akauliza kwamba huyu mtu tajiri ambaye alichukua kondoo ya yule maskini ambaye alikuwa ni mmoja, wewe ungekuwa wa kadhi ama mtu wa kujaji, unaanza kujaji anje? Akasema huyo tajiri anafaa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kile ametenda, ati kuchukua kondoo ya maskini na ako na kondoo nyingi, auawe, atengenezewe kitoweo. Akasema kwamba na uawe huyu mtu angefaa kifo, na akaambiwa wewe ndiye huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wanadamu tumefungukiwa, hatujielewi hata sisi, lakini Mungu anatujua vyema. Anajua jinsi na kile kinachokufaa na kile kinachonifaa mimi, kwa maana anatujua na anatuelewa vyema. Bwana Yesu asifiwe. Anajua mahali ambapo umetoka, amejua mahali ambapo nimetoka, anajua hali ya kuzaliwa kwako, na achukui rumors kutoka kwa watu ama achukui maneno kutoka kwa watu wengine ili akaweze kujua mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakujua vizuri sana na ananijua vizuri sana. Kwa hivyo tujue kwamba Mungu huyu ambaye tunamwabudu, Mungu huyu muumba wetu, anatujua na anatujua tena vyema sana. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kuzaliwa kwetu, mahali ambapo tumetoka na kila kitu chetu anatujua hata kabla ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo nasema kwamba kanisa tusimame, tusimameni sasa, tuanze kuimba huyu wimbo wa unanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tuko mbele za Mungu ambaye huyu anatujua vyema, akaweze kushughulika juu ya maisha yetu, akaweze kushughulika juu ya maisha ya watoto wetu, akaweze kushughulika juu ya kanisa lake, akaweze kushughulika kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tusimameni na tuimbe huyu wimbo. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, ni asante kwa ajili ya siku ya leo ambao tumejua kwamba unatujua vyema Baba. Tuko mbele zako Baba, uyashughulikie maisha yetu, ukashughulikie maisha ya watoto wetu, ukashughulike kwa ajili ya kanisa lako, na ukashughulike juu ya kila kitu chochote maishani mwetu, maana unatujua vyema sana Jehova Mungu wa mbinguni. Na kuinua tunakutukuza kwa kuwa ni Mungu mkuu na hakuna aliye kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.